Waamuzi, tusome mstari wa 17, tusome verses 1 to 6. Naamini ya kwamba tutabarikiwa. Judges 17, hivi ndivyo inasema. Tumefika pale. It's a passage I want us to read together. Si familiar passage. By the way, hujaisoma hii. I don't think so. Let me bet. Have you ever read Judges 17? Hakuna? Okay. Inasema, now a man named Micah from the hill country of Ephraim said to his mother, the 1,100 shekels of silver that were taken from you and about which I heard you utter a curse, I have that silver with me, I took it. Then his mother said, the Lord bless you, my son. When he returned the 1,100 shekels of silver to his mother, she said, I solemnly consecrate my silver to the Lord for my son to make a carved image and a cast idol. I'll give it back to you. Verses 4. So he returned the silver to his mother, and she took 200 shekels of silver and gave them to a silversmith, who made them into the image of the idol, and they were put in Micah's house. Now this man Micah had a shrine, and he made an ephod and some idols, and installed one of his sons as his priest. Verse 6. In those days, Israel had no king. Everyone did as he saw fit. I wonder, nikiwa katika uhai huu ama nikiwa nimeondoka katika uhai huu, siwezi taka kushuhudia when every person is doing what is fit to her or to his eyes. I don't know about you, lakini kwangu singetaka. 2 Timothy chapter 1, let's read verses 4 and 5 and 6. Recall in your tears, I long to see you so that I may be filled with joy. This is Paul to Timothy, is recalling the tears of Timothy. Verses 5, I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also. Kuna another version, 3 and 2 Timothy 3 and verses 15. Our third leading, 2 Timothy 3 and verses 15. Inasema hivi, tuanzie mstari wa 14. But as for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you learned it, and how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. May we pray. Father God, we thank you. And again we bless you for letting us to be in your house. From deep within our hearts, we are so grateful. We feel indebted, for you have granted us more of your grace, more of your mercies, We have not received what we deserved, but you chose us to manifest to the world what is grace. Ulituchagua Bwana sisi tuwe dhihirisho kwa wanaotuzingira. Nini ni hii inaitwa neema? Bwana, asante ni kwa sababu ya kutuchagua kila mmoja wetu kudhihirishia majirani na watu walio karibu na mbali na sisi. Ni nini hii huitwa chumvi ya ulimwengu na mwanga wa ulimwengu? What is this salt of the world and the light of the world? Thank you for choosing us to become agents of change in our society, to our children, to those who are dear and near to us. Receive all the glory, receive all the honor. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Our subject again today is the impacts of a godly mother. The influence, the impact, the aftermath of godly mother, the influence. Let me begin by saying this. Today, as we gather to thank God because of mothers, women, whose prayers shapes destinies, whose sacrifices built home where we grew, and whose faith quietly points generation to God. It is important for us to, as we celebrate them, tujiweke katika mizani, tuulize, when my times come, a day like today, for me to be celebrated as a mother, watasema nini kunihusu? Watasema yapi kukuhusu? You know, do you wait today? You may, some of us, ninapoangalia hii kanisa on average, ni wachache tu, na Mungu asifiwe na abarikiwe wale ambao wamefika kupigiwa na vijana wao wakiwa majuu na diaspora ya Nairobi. Pia mam, hai. Hebu angalia M-Pesa. Hebu nione wangapi wamefika kuwekewa kitu kwa M-Pesa. Si mmebarikiwa. This is great. Hey, na sisi wengine sisi tuko kiwango kile cha kuweka kwa M-Pesa. Mungu ni gracious. Ithuĩ tutire turambia kugetha, but a time is coming. Hallelujah. So today, as we remember our moms and our mothers ambao wako na wale ambao maybe wamepumzika, what we see is prayers that shapes destinies. They are sacrifices to build homes, and whose faith quietly pointed us, pointed generations to God. It is important tufike mahali tujiulize, hey, a day like today, many years to come itakapofika, will I be celebrated as a mother? First, those who are dear or those who are near to me. Hey, Bwana Yesu asifiwe. You know, those who are dear to you are your children. Those who are very close to you. Are you going to be celebrated by those who are dear and near to you? Are you a mother to someone? Are you waiting to be celebrated? Why? Shika hii, and you can attest to it. A mother may not always stand on stage, But she stands at the foundation of every strong family. A mother is that woman who may not always stand on stage, but she stands at the foundations of every strong family. Wacha nione kwa ishara ya mkono. Ni wangapi katika hii nyumba wamekutulia mamao wakisimama katika mikutano ya kuongoza, either katika mji, kijiji, soko, kanisa? Ni wangapi? Kai, hamkutunikiwa hiyo? Yeah. Hata mamangu sijaiona. Ndari ya togoria hado sijaiona. But our mothers, and again those who are dear near to us, yawezekana hawakupata nafasi ya kusimama on a stage, but we can attest they are the foundations of strong family. Ambao tumejaliwa kuwa na mothers, you need to celebrate them. Mwambie, I know behind the scene what you did. Lakini you are lucky. Maana kabla hujafika to be celebrated, yawezekana you have a stage you are standing. Kindly shape that destiny. Pray. Point a generation to God. And finally, before we continue, behind many great lives is the unseen prayer of a mother. Ask yourself, are you a great person? Maana kila wakati when great men and women are mentioned, tunafikirianga ni wale ambao husimama on a stage. Tunasimama ni wale ambao wako na status and the caliber in our society, katika miji yetu. Lakini wewe behind the scene you are raising one child. I can attest you are a godly mother. You are a woman of influence. Behind many great lives is the unseen prayer of a mother. Why? A mother's love is one of God's clearest picture of his grace. Sijasema it is the perfect. Nimesema it is one of God's clearest pictures of grace. Upendo wa mama unaweza fananishwa ni baadhi ya picha ambayo inaashiria neema ya Bwana. How God grace reached us. It is that mother's, it's like the mother's love. Inaweza kuwa some of us, we grew having abusing mothers. But I can tell you, sidhani ni wengi. And by looking at you, how you do things, you are lucky. New Morning Christian Fellowship, you had a great mother. You have him up to date. The foundation for today, what the impact of a godly mother, tutai celebrate tunapojiangalia, tunapoforge ahead, one day, one day, tutaulizwa haya maswali. Tell me one destiny you shaped. Tell me one prayer you prayed behind the scene. Dhihirisha hiyo kitu moja ulifanya behind the scene to qualify to be called a mother. And it's a sermon for each one of us in this house. So our underlining statement is this: a mother's love can touch a life long after her words are forgotten. Upendo wa mama kila wakati unaguzanga maisha presently, long after her words are forgotten.
Why? At some point in life, ladies and gentlemen, kuna venye tulikuwa tunakuwa shaped by our mother's words. Mamako alikuwa tu anaongea. Maybe we ignored. Ama tukasema, ai, na kuna kaukweli fulani hapo. Ah, hiyo kuna kaukweli fulani, kuna kaukweli fulani. But today, many of us in this house, we can tell, even though we don't hear the words of our mothers oftenly, her words, maybe yaweza kuwa it is forgotten. Kuna baadhi ya mambo huwa tunayaangalia, unakuja to conclusion, hey, jinsi nakaa, jinsi huwa nafanya, ni kwa sababu there was a mother somewhere who shaped the way I am today. Ni kwa sababu kuna mama mahali. Hey, na hii mambo alikuwa ananiambia, hii mambo ndiye alinifunza jinsi nilivyo. There is a percentage of her in my life. So a mother love can touch a life long after her words are forgotten. And ladies and gentlemen, we who are mothers and fathers in this house, you can take it to the bank. As we raise our children, they may ignore our words, but one day, those words zitawakumbusha jambo lolote ulikuwa unafanya. Hallelujah. So, influence is often seen in us. Influence ya mama zetu huwa inaonekana kwetu kila kuchao. And one, a mother ambaye impacts life is that mother that they instill values in their children. They instill values in their children. They instill values in their children. It is the values of a child lives by. Many of us were influenced by our mothers. Oh, I don't know whether sisi ni wale, I don't know about you, but I can tell you some of the values niliona kwa babangu nilipokuwa na grow si ya kuimitate. Zingine, na si babangu peke yangu, acha niangalie baba ya jirani. Baba ya jirani tulipokuwa tuna grow, si alikuwa mkali. Wacha hiyo. Wacha tuangalie values za babangu mdogo mwenye alikuwa anaitwa kama mie. Hata nimeenda mbali. Wacha kwa baba huyo mwingine mdogo. Wewe enda kwa jirani, huyo jirani, baba yao. Mimi by the way, kuangalia square ya kwetu, wale ambao walio kushoto kulia, mbele na nyuma, hamna baba hata mmoja ningetamani nipewe nafasi ya kumuita baba. Hamna. Maybe you are lucky. Babangu akiwemo kitambo kile. But let us remind ourselves of our mothers, huyo wa jirani na huyo mwingine. Some of the values walikuwa nazo. Hey, walikuwa nazo. I told you day in day out there was a woman. Hii viatu ya Kong Kong mnaitanga ndiye alikuwa najua ameenda Gatundu town mara ngapi. That woman I can recall. Na alikuwa Presbyterian woman. She raised watoto wake akawa men and women of influence. She was just good. There is no possibility, there is no one day she spoke to me. But through her doing of things, I watched closely in my innocence, and I can tell you that woman, she was influential. Wacha tukuje kwa mamangu. She instilled value on, I prepared this sermon on Wednesday, last week, this week, Wednesday and Thursday. And I reminded myself a day when my mother instilled a value yenye wazazi wengi wa siku hizi we could have ignored. One day tukaenda kusiaga unga ya kisiagi. Na tulikuwa tunatoka shule tunapeleka mahindi. Nilikuwa nimepewa gorogoro 3, that is almost 6 kg. Nikapata line ya kisiagi in those days, unlike today, sijui kwenu kama iko karibu, iko pale jamaa. Tukiwa hapa ilikuwa inaenda hivi, line ya mahindi, kisiagi ni moja. Ni kusongesha kusongesha mpaka unafikiwa. Sasa wacha niwaambie, kazi yako ilikuwa kuangalia kama umekaribia. One, ungepitwa. And so kutoka 5 jioni by 8 something sikuwa nimefikiwa. Finally mwenye tulikuwa tumekaribiana na yeye tukaenda kucheza. Tuliporudi akarudi mbele yangu, akachukua unga yangu bila kujua, akaenda nayo kwao. Watu walipoisha kwa kisiagi, that is almost 10 usiku, nikaona mahindi imeisha, unga hakuna, na imebaki moja. Ilikuwa kama debe moja. We kama ni ungefanya nini? Nikachukua ile debe moja nikaekelea kwa mabega. Ndio hiyo mie. Mamangu akawa ananilaki mahali kulikuwa na mto. Tukakutana naye kwa daraja wakiwa na dadangu. Abia inaonekana niko kale yagokite. Nimechelewa juu hii unga ni kubwa kiasi changu kubeba. Akaniuliza, hii unga ni ya nani imebeba? Nikamwambia ilienda na mtoto wa jirani, na mimi nikabeba yao. Remember ni usiku wa saa 4. Hakuna unga ingine. Kama ni wazazi wengi wangesema basi tuende na hii tupike. Si ni kweli? Kesho tutafuta, ama si wao walienda na wao, Mungu ametuonekania. Moja kwa moja ni kurudi na unga usiku saa 4. Tukatafute kwa huyo jirani, alikuwa wa ng'ambo fulani. Tulitoka hapo a distance ya kutoka hapa mpaka ziwani, miguu usiku. Walikuwa na umbwa kali sana. Tukabisha, wamelala. Wao walipika chakula wakalala juu hawagojei hii. Ni akina nani? Nakumbuka alikuwa Mkamba. Ni akina nani? Wacha tukuje tuwashikie umbwa isiwashike. So, wakashika umbwa. Babake alikuwa polisi. Tukawaambia tumekuja juu unga hii si yetu, na yeye alibeba yetu. Kukawa na exchange. Do you know kijana mwenye alikuwa amebeba unga yangu huo usiku akaitwa na babake, niliacha akichapwa. And sometimes you wonder. Tulikuwa tunapika saa 6 usiku unga yetu. Nikajikumbusha, nikajiita mkutano. If I'm a mother today and I'm one leo hii, je, niko na guts za kuambia mtoto wangu saa 4 usiku, rudi peleka hiyo unga ya wenyewe ukuje na yetu? Ama utasema unga ni unga? Because when you compromise that value, you are sending a signal to your child, you can do this and never regret. Nyinyi hamku grow na wazazi mwenye alikuwa anakuambia enda kwa kina Kamau, uende kukipikwa ukure, utanipata. I don't know whether you agree that. Chakula kwa wenyewe, endea ujaribu kukula.
Ulikuwa unapata ndio hii chapati ya mwaka mara moja, unaiacha hapo na unarudi. I don't know ni nini walikuwa wameona, sijui. But today, do we care? We need to care because we are mothers. They impacted our lives. The values they instilled. It is expected of us as mothers katika hiki kizazi, we instill values to our children. Let them know this is bad, this is right. Don't compromise. Because one day you shall be celebrated as a mother. How will they celebrate you? Ama watakucelebrate wengine wakiwa staki kutaja hao maneno. How are we going to be celebrated? How are we going to be celebrated? Now, where we have let the Bible says in Judges, the mother to Micah, Biblia inasema ya kwamba in that kizazi hiko mtu alikuwa anafanya chochote, hakukuwa na the system ya the temple. Hakukuwa na the system ya the kings wa kuwatawala. And so kila mmoja wao alikuwa anafanya kulingana na yeye kile anaona kisawa. And so the Bible says Micah akachukua 1100 shekels zenye zilikuwa za mamake akaziimba. Don't take for granted. We unaona 1100 shekels kama ni ngapi? This woman was wealthy. Why? Ikiwa waliajiri a priest, walikuwa wanamlipa 10 shekel whole year. Whole year 10 shekels. Wakaajiri a priest, walikuwa mshahara wake wa mwaka mmoja ulikuwa shekeli 10. Lakini huyu kijana anaitwa Micah stole from her mother 1,100 shekels. Let me show you something else. The day Samson alinyolewa na Delila, mshahara ambao ulikuwa unapewa Delila, every leader in Philistine, na walikuwa watano, walikuwa wanampea 1100 shekels kupeana Samson mikononi mwao. And so the Bible says this son by name Micah akachukua shekeli za mamake zenye zilikuwa 1100. Listen. Bible inasema ya kwamba alizochukua hakuwa anatarajia kuirudisha. By a chance, akasikia mamake akiutter a curse. Hey. Na watu ambao si mothers, they utter curses until walirealize it is their children. You see, ni kali sana. Tuna mazoea ya kuachilia laana. As far it is not my child, do I care? I will utter a curse. But lakini godly mothers, you are not meant to utter a curse aimlessly, without thinking and rethinking. We value our words before we utter them. Maana utakuja kuachilia laana pasipo kujua mwenye amekuibia ni mtoto wako. Ni mtoto wako. It is important as mothers we care. Ulipokuwa una grow, have you kusikia mamako amekasirika na kwambia we kama wewe ni wewe, not kirumi. Ukweli? Tikiru umenifanya vibaya, lakini si laana. Meaning anaacha a room kwa sababu anajua unaweza badilika. Godly mothers ambao wako na influence to their children, to generation to come. If you can shape any destiny, If you can pray for someone, you need to take care of the words that you utter. Pasipo kujua words that you utter. Bible inasema ya kwamba kijana by a chance, it's grace, akasikia mamake akisema, "Oh, ũrĩa ũraire ngiri na igana ciakwa cekeri arorumwo na arothũrwo nĩ thĩ." What kind of a mother? Nasema, okay, nimelaaniwa. Akamwendea mamake akamwambia, "Mamangu, pesa zenye zilikuwa zimepotea, mbeca iri nĩ mbeca icio ũrorĩrĩria icio irorĩte, ti mũndũ ũngĩ ũroete, nĩ niĩ." And the Bible